Baada ya kukamilika kwa zoezi la uzinduzi wa kanzidata ya kudumu ya watoa huduma za kifedha, zoezi la awali la usajili wa watoa huduma hizo unatarajiwa kuanza kwa awamu ya kwanza mwezi Machi mpaka Aprili, huku awamu ya pili ikitarajiwa kuanza mwezi Mei mpaka mwezi Juni. Na usajili huo utahusisha watoa huduma nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
Ni mfumo wa habari za soko unaokusanya kiasi kikubwa cha habari na kuweka vigezo geuzi, parameters, katika sehemu moja ambavyo vitaruhusu kuunganishwa na mwingiliano wa mifumo mingine.
Tutakuwa na matawi ya benki, benki za biashara na taasisi ndogo ndogo za kifedha, wakala wa benki, mashine za kutolea fedha ATM machines, wakala wa pesa kwa njia za simu za mikononi, taasisi ndogo ndogo za fedha, vituo vya mauzo point of sales, maduka ya pesa kwa njia ya simu za mkononi, watoa huduma za bima, mawakala, madalali, SACCOS.
Katika uzinduzi huo pia wadau na watoa huduma za kifedha wakapata nafasi ya kutoa maoni tofauti juu ya kanzidata hiyo.
Sasa hivi tunazungumzia kuwafikia wateja wafikie huduma za kifedha ndani ya kilomita 5. Hiyo ni hatua moja. Lakini unaweza kukuta ndani ya kilomita 5 kuna wakala lakini hana float. Kwa nini hana float? Kwa sababu hatujawahi kuwa na data za kumap mahitaji halisi ya kifedha ya hilo eneo na kiwango cha mawakala.
Ukienda kwa kila wakala sasa hivi, wakala mmoja anaweza akawa na vile vidude kama 20, 10, 20, kila mmoja kwa kwake. Kwa nini usiungane hizo huduma zipatikane kwenye KPOS kimoja?
Itatusaidia sana kuongeza idadi ya wanachama. Watu wengi wamekuwa hawana imani sana hivi vyama kwa sababu sasa hivi kumekuwa na taarifa za mara kwa mara za wizi, upotevu wa fedha na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ya kukosa uwazi. Lakini sasa mtu akiingia kwenye mfumo ataona kila kitu kinachoendelea.
Na mara baada ya kukamilika kwa usajili kwa watoa huduma za kifedha kwa awamu zote mbili, mamlaka zinazohusika na udhibiti zitashughulika kuangalia wale watoa huduma ambao hawajasajili na wanaendelea kutoa huduma hizo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.